Kwa hiyo leo linahusu wito kwa wananchi kujitokeza kushiriki katika daftari la wapiga kura au unaitwa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mwaka 2024 na mwaka 2025. LHRC tumepata kibali cha kuangalia uchaguzi kwenye mchakato wa kuboresha daftari, lakini pia kwenye mchakato kutoa elimu kwa swala zima la daftari la kupiga kura. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa ibara ya 5(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kama ilivyofanyiwa marekebisho kwa mara, mara kwa mara, kila raia wa Tanzania aliyetimiza umri wa miaka 18 anayo haki ya kupiga kura katika uchaguzi unaofanywa Tanzania na wananchi wote. Kwa mujibu wa ibara ya 5(3), Bunge linapaswa kutunga sheria ya uchaguzi na kuweka masharti ya kuanzisha daftari la kudumu la wapiga kura na kuweka utaratibu wa kurekebisha yaliyomo katika daftari hilo. Kwa hiyo tume imeshaweka huo utaratibu kwa mujibu wa hiyo ibara ya 5(1), 2, 3 mpaka 4. Kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 389 ambayo lilitolewa tarehe 17 Mei mwaka 2024 linasema kwamba mtu atakuwa na sifa za kuandikishwa: moja, kama ni raia wa Tanzania; mbili, kama ametimiza miaka 18; tatu, kama hajaondolewa sifa za kuandikishwa na sheria nyingine; nne, kama atatimiza umri wa miaka 18 kabla au ifikapo siku ya uchaguzi. Kwa anaweza kawa sasa hivi ana miaka 10 na anaweza kuwa na miaka 17, siku ya uchaguzi atakuwa na miaka 18, siku hiyo ndio birthday yake, basi anapaswa kuandikishwa kuanzia sasa. Ana akili timamu, lakini hajatiwa hatiani na kosa ambalo adhabu yake ni kifo au hatumikii kifungo kwa kosa ambalo adhabu yake imezidi miezi 6, na pia hajawekwa kizuizini, na mwisho ana utii wa nchi nyingine tofauti na Tanzania. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tarehe 22 Juni mwaka 2024, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lilikuwa lianze tarehe 1 Julai mwaka 2024, lakini kutokana na maoni ya wadau limezinduliwa tarehe 20 Julai mwaka 2024 mkoani Kigoma, ambapo mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Na wakati huo huo zoezi hilo litafanyika na linaendelea sasa mikoa ya Katavi na Tabora na Kigoma yenyewe, na litaendelea kwenye hiyo mikoa tarehe 20 mpaka 26 mwezi Julai mtawalia. Katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mwaka 2024-2025, zoezi hilo litahusisha watu wafuatao. Kwanza, kuandikisha wapiga kura wapya ambao kwa sasa wana umri wa miaka 18 na wale ambao watatimiza miaka 18. Kwa mujibu wa tume, wanasema wanategemea kuandikisha vijana 5,000, milioni 5 samahani, ambao wametimiza miaka 18 toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 mpaka mwaka 24. Lakini pia wataandikisha wapiga kura ambao wakati tume inafanya zoezi la daftari la mwaka 2018 19 hawakupata fursa hiyo. Lakini pia wataboresha taarifa za wapiga kura ambao wamehama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuhamisha taarifa zao ili kuwezesha kupiga kura zote tatu, yaani kura ya rais, mbunge na diwani. Sababu kuna mtu ambaye alikuwa anakaa Mwanza amehamia Shinyanga, au alikuwa anakaa wilaya ya Ubungo amehamia jimbo la Kigamboni. Kwa yote hayo wataboresha. Lakini vile vile watatoa fursa kwa wapiga kura walioandikishwa kurekebisha taarifa zao. Kwa mfano, mtu amekuwa padri, amekuwa shehe, amekuwa mchungaji, amekuwa daktari, amebadilisha jina, amekuwa Mrs fulani, kabadilisha jina lake, Basi watatoa hiyo fursa. Na vile vile watatoa fursa ya wapiga kura ambao kadi zao zimepotea au kuharibika, lakini pia kuwaondoa wapiga kura ambao waliopoteza sifa. Kwa mfano, mtu amepata uraia nchi nyingine, mwingine amefariki, kwa hiyo anakuwa ni marehemu, kwa hiyo hawezi kupiga kura. Lakini vile vile tumesema habari ya wafungwa, mtu amefungwa wakati ule alikuwa yuko huru, sasa amefungwa, kwa hiyo kutakuwa kuna marekebisho. Sasa kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, baada ya mikoa ya Kigoma, Katavi na Tabora, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura litafuatiwa na mikoa ya Geita na Kagera, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Singida na baadhi ya wilaya za mikoa ya Manyara, za mkoa wa Manyara. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inapaswa kufanya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura angalau mara mbili ndani ya miaka 5. Hivyo ni muhimu Watanzania wakatumia fursa hii kwa wingi kufika katika vituo vya uandikishaji kuanzia sasa tunapoongea, kwa sababu daftari limeshazinduliwa, ili waweze kupata haki yao ya kupiga kura uchaguzi utakapofika. Kwa mujibu wa ibara ya 5 niliyoisoma, ikisomwa pamoja na kifungu 10 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024, kutakuwa pia na fursa ya kuandikishwa kwa wafungwa waliohukumiwa kifungo, lakini wale wasiozidi miezi 6, sanjari na mahabusu, ambapo kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, jumla ya vituo 130 kwa upande wa Tanzania bara vimetengwa kwa ajili hiyo katika magereza mbalimbali. Hii ni hatua moja mbele Tanzania tumekwenda, kwa hiyo wataandikishwa. Lakini pia na vituo 10 kwa upande wa Tanzania bara katika vyuo vya mafunzo. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa taarifa ya Tume Huru ya Uchaguzi ya tarehe 18 Julai, wapiga kura wanaotaka kuboresha au kuhamisha taarifa zao na hawana simu janja maarufu kama smartphones wanaweza kuboresha au kuhamisha taarifa zao kwa kutumia simu za kawaida maarufu kama kitochi au kiswaswadu kwa kupiga namba nyota 152 nyota 00 reli na kubonyeza namba 9 kisha kuendelea na hatua zingine kama itakavyokuwa inaelekezwa kwenye simu husika. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa mara ya kwanza angalau tunaweza pia tukaboresha taarifa kwa njia ya simu. Kuna simu janja, lakini pia hata simu maarufu kama tochi, unaweza ukabonyeza na ukaweza kuboresha taarifa zako. Kwa hiyo kwa taarifa hii LHRC inapenda kutumia fursa hii kuomba wananchi watakaokuwa na maswali mbalimbali juu ya masuala ya uandikishaji kutumia fursa iliyotolewa kuanzia tarehe 18 Julai na sasa hivi inaendelea, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 2 usiku, namba ifuatayo 0800 11 21 00. Iko katika mitandao pia na iko katika mtandao wa Tume, na LHRC pia tutaweka kwenye mtandao wetu ambao utakuwa na maelezo haya. Ndugu wanahabari, LHRC kama taasisi iliyopewa ithibati na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya kutoa elimu ya mpiga kura katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, tunapenda kutumia fursa hii au jukwaa hii kuomba Watanzania wenye sifa kama zilivyoainishwa katika ibara ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisoma pamoja na kifungu 9 kutumia hii haki yao ya kikatiba kwenda kujiandikisha, kwenda kuboresha taarifa zao, kwenda kurekebisha taarifa zao kama wanataka kurekebisha, ili wasikose haki ya kikatiba ya kupiga kura. Tanzania tumekuwa tuna changamoto ya watu wengi kutojitokeza kupiga kura, na sisi kama waangalizi wa uchaguzi mara nyingi tumekuwa tukiona watu wanajitokeza wachache, hasa hasa vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tumeita wanahabari hivi tusisitize, kwa sababu ukipata kitambulisho chako ni rahisi kwenda kupiga kura. Unaweza kupiga kura. Kwa hiyo ukipata kitambulisho unaweza kupata hiyo haki yako ya kupiga kura. Kwa hiyo tunaomba sana tujitokeze, kwa sababu kuchagua kiongozi aliye bora, kuchagua Mipango ya nchi yako kupitia kiongozi ni kupitia kupiga kura. Kwa hiyo tunasihi sana watu wajitokeze kwenda kuboresha taarifa zao. Asanteni sana.